Lakini kipekee na mimi nitumie platform hii kuwashukuru Watanzania, wanasimba, watu wa mpira wote kwa kunisaidia kufanikisha jambo langu binafsi, kwa watu wa Simba kama msemaji wao na kwa watu wengine kama ndugu yao, kama Mtanzania mwenzao. Nawashukuru sana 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 sana. Jambo limeisha kwa furaha, tumejisikia faraja kuona sapoti ya Watanzania bila kujali itikadi za dini, rangi, kabila wala ushabiki. Jana nimefarijika kuona wenzangu, watani zetu Young Africans walikuwepo pale, wameshiriki, wamefanya mambo mazuri, wametoa ahadi nzuri kubwa. Ieleweke kwamba ahadi zile baada ya pale labda tulichomeka chomeka utani kidogo, zisionekane kama zilikuwa ahadi za utani, ni ahadi za kweli. Maana jana tulikuwa tunajaribu kuonyesha, unajua mambo ya ushabiki tena tuna wakati, lakini ni kweli wametoa ahadi. Hata leo wamenipigia simu baadhi ya viongozi wao, bwana, mbona jana mmetufanyia hivi? Jamani, wakati mwingine unajua unakuwa ile excitement pale harusi, bwana harusi, unataka kujifaragua na usimba wako. Kwa hiyo mwana FA naye pale na usimba wake. Kiukweli nimefarijika sana, na wameniambia wote kwamba nikirudi tu Fungate waje wanikabidhi ahadi zao, na mimi naamini.